Tunakuwa tuko chini ya sheria, maanake tuko juu ya sheria. Sababu mtu aliye na Roho wa Mungu anaongozwa sio chini ya nini? Ya sheria, bali anakuwa juu ya nini? Ya sheria. Unajua sheria maanake nini? Maanake sheria inabaki chini, alafu yeye anakuwa wapi? Juu. Kwa sababu yeye anamuelewa Roho Mtakatifu. Mungu sasa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa Yesu akagundua kwamba kanisa likibaki kwenye mfumo watu hawatamuona nani? Mungu. Na ndio maana sasa kwenye pointi yangu ile ya kwamba kwenye ule mfumo wa dini ambao unasema kwamba mtu lazima awe amefunga nini? Ndoa. Sisi nasi tunasema kwamba ndoa ni mpango wa nani? Wa Mungu. Lakini sio inamfanya mtu kuwa kiongozi. Nielewa? Haifanyi mtu kuwa nini? Kiongozi. Kwenye mfumo wa Roho Mtakatifu unamtaka mtu aliyeokoka, amebatizwa, amejazwa Roho Mtakatifu, amemwamini nani? Mungu, anaweza kuwa kiongozi. Hakuna nini? Anaweza kuwa nini? Kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kanuni za kimungu. Ndio maana anasema wawili watakuwa wamelala, mmoja anafanya nini? Anatwaliwa. Kwa hiyo baba na mama watakuwa wamelala, mke anachukuliwa, mume anabaki wapi? Kitandani. Au mume anabaki wapi? Kitandani. Kwa hiyo hapo mahali hatufungwi na hicho kitu, kwa sababu tunakuwa tuko kwenye mfumo wa kimungu. Lakini kwa utaratibu wa kumwabudu Mungu, ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa nani? Ni mpango wa Mungu. Kwa sababu gani? Kabla sijakupa andiko, ni urithi kwa mwanaume amwabudu Mungu au kwa mwanamke amwabudu nani? Mungu vizuri. Na ndio maana Paulo anazungumza tena kingine, mwanamke anaweza akapata mwanaume hajaamini, hajaokoka, na mke akawa ameokoka, wameoana hapo hajaokoka, mwanaume akapata neema ya kuokoka na wakaishi kama yule mmoja anakubaliana kuishi na yule mwenzake bila tatizo kumzuia kwenye imani yake, wanaweza kufanya nini? Wakaishi na anatakaswa kwa neema ya yule mwanamke au kwa neema ya yule nani? Mwanaume. Na tumeshuhudia watu wengi, nina watu ambao wakizaa hawajaokoka na baadaye wakati mke anataka kufa, anakaribia kufa, anapata neema na nini? Anaokoka. Tumeshuhudia vitu kama hivyo. Kwa jinsi mwanamke anavyojibitisha kwa nani? Kwa Mungu, au mwanaume anavyojibitisha kwa nani? Kwa Mungu. Mungu sasa. Bwana Yesu sana. Naomba tusome kitabu hiki cha Warumi. Naomba tusome Matendo Mitume 1 mstari ule wa 8. Matendo Mitume 1 mstari ule wa 8. Nataka tuzungumzie habari za Roho Mtakatifu, faida zake ambazo ni muhimu sana. Mkristo uliookoka ni fanya bidii katika vitu vyote kujaza Roho Mtakatifu. Na ili kujaza Roho Mtakatifu kuna process. Ya kwanza, uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mwaminifu kwenye ibada, uwe mwaminifu kwenye kuomba, uwe mwaminifu. Na Roho Mtakatifu ni muhimu kwa mtu aliyeokoka sana. Naomba soma.
Inasema, lakini mtapokea nguvu
Inasema, lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia ndani yenu Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Sasa kumbe anaweza kumfanya Salome akaenda kuhubiri Kenya, akaenda kuhubiri Uganda, sio kwa sababu ya desturi ya kanuni ya dini, bali ni Roho Mtakatifu. Hivi naeleweka vizuri?
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Sasa huyu Roho Mtakatifu akiwemo ndani ya Salome anaweza kumpeleka Salome kuhubiri nini? Injili. Na ndio maana iko tofauti kubwa kwa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu na ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu. Kuna watu wamesoma liturujia, sawa, na anaweza kasimama akawaambia habari ya liturujia, lakini mfumo wa Roho Mtakatifu changamoto yake ni moja. Na ndio maana tunaposema habari za Roho Mtakatifu Tunasema vitu vya ndani ambavyo vinamuongoza mtu kwa ndani, na ile ni hukumu ambayo mtu inamhukumu kwa ndani, sio kwa sheria tena. Jamani, mnaelewa? Hebu sema kwa mfano tunaelewa vizuri. Tunaenda kwenye mfumo wa kwamba Jairosi umefanya kosa nyumbani, yaani umechukua pesa bila mama kuruhusu, na kwa sababu mama hakuiona kwa bahati mbaya ukachukua ile fedha. Mama akirudi akikuuliza umechukua pesa, kwa sababu hakuna mtu aliyekuona mle ndani na hakuna kamera, unasema mimi sijachukua, lakini Roho Mtakatifu anakuwa amekushuhudia umechukua. Na naomba nielewe vizuri. Natoa mfano kwa mwanangu Jairosi. Sawa, umeshika bega. Nimetolea mfano. Naomba unielewe vizuri. Roho Mtakatifu anakutaka kuuliza jambo uliolifanya kwamba umefanya kitu fulani, kwa sababu Roho Mtakatifu anaona kabla wewe hujaona, na kwa sababu Mungu anaona kabla hujaona. Pale dhamira inasema ya neno la Mungu kwamba kile utakachokitoa kinywani mwako ndio kinakubalika kwenye mfumo wa nani, iwe ni ndio au sio. Umeelewa hiyo? Roho Mtakatifu hahitaji ushahidi. Niliona na mimi, na mimi niliona, na mimi niliona. Roho Mtakatifu anataka ni kweli, sio? Tuone kitabu kimoja hapo tutaka tujifunze kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, tutaka tuone. Afu tuone Roho Mtakatifu alivyofanya mambo. Kuna athari za Roho Mtakatifu ambazo kwa wale niliokuwa nafundisha Ijumaa, Jumaa ngapi? Jumaa kwanza, Jumaa, Jumatano, Ijumaa, niliwaeleza kwamba Mungu anaua. Nakumbuka nikaambia ikimbie mauti, na nikawaeleza madhara ya kumkufuru Roho Mtakatifu, huo anaua, na akiondoka anakuua mzima mzima. Na tumeshuhudia watu ambao wamekufa baada ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mnanielewa watumishi?
Amen.
Naomba mtu mmoja unielewe. Mtu mmoja unisikilize vizuri unielewe. Kwa sababu bila hilo watumishi wa Mungu hatuwezi kwenda mbinguni. Na katika vitu ambavyo tunafanya bidii sana, fanya bidii kwenda wapi? Mbinguni. Na Roho Mtakatifu tunamhitaji kwa viwango vikubwa, kwa sababu bila Roho Mtakatifu watumishi wa Mungu hatutoboe.
Amen.
Hatutoboe. Na ndio maana mtu mmoja anaweza akachukua pesa. Mtu anachukua pesa hata milioni 8, hata 800,000, anaipeleka kwa mchungaji na anakuambia usimwambie mtu. Nimewambia, nimewapa taarifa moja kwamba kuna mtu analeta hela hapa kwamba tukalipe umeme, na akasema usiwaambie watu. Unaelewa hicho kitu? Sasa mimi nimepewa kiapo nisimwambie nani? Mtu. Na mimi namwambia nani sasa? Okay. Nimepewa kiapo nisimwambie nani? Kwa hiyo sasa najua ni Roho Mtakatifu. Sio nikumpigia simu makofi kwa Samueli anaishi. Sasa